Ili eneo nyinyi makatibu kata, makatibu wa matawi, wenezi. Mwenezi, wenezi wa nyinyi ndio wenezi eh? Simameni wenezi sasa. Jamani sisi huku mbele tutoke. Na zoezi nataka tulifanye.
Tutoke.
Tutoke wote sisi. Tutoke wote. Leo ndio leo. Leo ndio. Wapi alitakiwa kufanya nini, wapi alitakiwa kufanya nini?
Mwenyekiti alipokuwa mwenyekiti yuko sahihi, katibu wake amekaa sio mahali sahihi,
Sawa, kivipi?
amekaa kulia badala ya kukaa kushoto.
Kwa nini awe kushoto badala ya kulia?
Itifaki ndivyo inavyotaka.
Kuna uhakika ndio itifaki? Sasa sio itifaki hiyo. CCM oye. Naomba simameni. Malize tu. Cha kwanza, itifaki inakwenda na viti. Mnanisikiliza? Hatuweki, nimekuta hapa nyinyi mmeweka viti fulani, havitakiwi viti kuwa shufwa. Namba shufwa mnazijua? 2, 4, 6, 8, 10. Ndio maana huyu nikamwambia mpiga picha usipige picha hapo kwanza. Toa hivyo viti. Vikienda hivi mpaka kwa mama ananiona mimi nafundisha viti viko 6 au 8, mimi sitoshi. Viti vinavyotakiwa kuwekwa hapa mbele vinaanzia 3, 5, 7, 9, mwisho 11 watu. Huwezi kwenda tena 13, sio 10 ngapi, no. Ndio maana hata wakati wa uchaguzi vinakaa viti vitatu tu mbele. Vinaofuata vitano, biashara imeishia hapo pale item. Kwa hiyo kuna utaratibu. Hapo kuna viti vingapi? Hesabu viti hivyo. Viko vingapi? 7. Ndio maana nilimwambia yule toa viti hivyo, vibaki vingapi? 7. Sasa tokeni kabisa huko. Viti hivi viko 7. Na nyinyi wajumbe wa kamati ya siasa mko kwenye halmashauri kuu ya CCM ya tawi. Mtu wa kwanza anayetakiwa kuja kukaa hapa ni mwenyekiti. Naomba mnisikilize. Mwenyekiti atakaa hapa. Anayefuata kulia kwa mwenyekiti ni anayefuata kwa cheo. Ni nani? Kuanzia leo katibu atakaa kulia kwa mwenyekiti. Mtu wa tatu anayefuata kwa cheo ni nani? Mwenezi anakwenda kule. Akishakaa kule mwenezi, sio mpaka wajumbe wa kamati ya siasa, unaanza kuwachukua. Mjumbe wa kamati ya siasa anakuja mmoja anakaa huku, afu unampeleka mwingine kule. Usiweke ukawaambia watu wote wawili kaeni hapa. Unampanga mmoja kule, unamrudisha mmoja huku. Unampeleka mmoja kule, unamrudisha mmoja huku. Sio, mmenielewa? Hiyo ndio itifaki. Mimi nimekuja hapa. Umeelewa? Kwa sababu nimekuja kwenye tarafa. Maana yake anayenifuata mimi ni huyu. Ila ningekuja kwenye tawi lako, nimekuja na mwenezi huyu. Mwenye katibu wa tawi kwa. Kwa mfano mama njoo. Naombeni hii muiangalie kwa makini sana. Nimekuja kwenye tawi na mwenezi wangu huyo, njoo mwenezi. Nimekuja kwenye tawi. Umeelewa? Anayekaa kulia kwangu mimi sio huyu. Unanielewa? Ni mwenyekiti wa tawi husika. Sahihi? Sio tena huyu tena bosi wao. Wewe nimekuja kwenye tawi lako. Wewe ndio bosi wa hilo tawi. Wewe ndio utakayefungua kikao. Hata kama mwenyekiti wa kata yupo, wewe ndio unayefungua kikao wa tawi. Nikija kwenye ubalozi wenu, mwenyekiti wa shina ndio atakayefungua kikao, sio mwenyekiti wa tawi wala sio mwenyekiti wa kata. Bosi ni mwenye eneo lake. Hapo nimekwenda kitawi, nimekwenda kishina, nikija kikata, bosi ni wa kata. Sasa nimekuja kitarafa, mabosi mko wengi, bosi ni huyu. Unless otherwise tuseme tu tunakofanyia nani mwenyekiti wa hili eneo tunalofanyia, lakini na yeye sasa hatakuwa kulia kwangu, bali atakuwa kulia kwa Huyu hapa. CCM oye. Wangapi wameanza kunielewa? Mna uhakika?
Tumekuelewa.
Nitoe kuelewa sana.
Uhakika tunao.
Mna uhakika? Kweli?
Hakika upo.
Sawa, mimi si wakati. Amekuja waziri. Ndio mgeni rasmi kwenye harambee ya tawi. Maana yake akija waziri kwenye tawi hilo anaweza akaja mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, katibu kata, katibu kata, na ni mwenyekiti wa kata. Sasa ndio waziri amekwenda kwenye tawi, na hao viongozi wanne wote wapo kuanzia wilaya mpaka huko. Nipangieni, niwekee hapo waziri anakaa wapi?
Jamani, mnasema mnaelewa.
Mbona rais sasa tulikuwa tushamaliza? Si amekuja kwenye tawi. Haya, waziri anakaa wapi? Si ndio mgeni rasmi? Sasa mnajiuliza hivi hata waziri kuwa mgeni rasmi si katikati tu pale ndio anapokaa. Huku kuna viti vitatu, huku vitatu, cha katikati ndio anakaa waziri.
Waziri anakaa
Anayefuata kulia kwa waziri?
mwenyekiti wa tawi.
Mwenyekiti wa tawi. Anayefuata kulia kwa mwenyekiti wa tawi?
Katibu wa tawi.
Kuna wakuu wa mkoa.
Haya sasa. Okay, twende hivi. Twende hivi. Mwenyekiti wa tawi nani atakaa hapa waziri? Kulia kwa waziri anakaa nani?
Mwenyekiti wa tawi.
Kushoto kwa waziri? Shughuli ndio iko hapa. Atakaa nani kushoto kwa waziri?
Kushoto kwa waziri
Mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya kubwa nani? Yeye anakwenda kuwa mwenyekiti kule wa wilaya. Kulia kwa tawi, kwa mwenyekiti wa tawi. Sasa anakaa katibu tawi. Kushoto kwake mwenyekiti huyu anakaa katibu wake. Umeelewa? Baada ya hapo wanapata viongozi wa kata. Sio shughuli yao ile. Hapo yani tukishamaliza tu kwa huyu tu. Yani huyu hapa ndio bosi yani. Huyu ni msingi rasmi. Yaani bosi ni hapo, ukiharibu itifaki hapa kwenye kiti cha pili tu biashara imeisha. Yaani wewe kazi yako sasa ukishamaliza na huyo unampeleka kule mkubwa anayefuata hivyo. Kwa vile hivyo hivyo mpaka unamaliza. Sasa kwa tafsiri rahisi, katibu wa kata na mwenyekiti wake. Akitoka mwenyekiti wa tawi pale sasa mwenyekiti wa wilaya. Unaelewa? Katibu wa wilaya itakiwa aje huku. Sasa kiupendo unamweka katibu wa wilaya anakaa na mwenyekiti wake. Inawezekana kuna jambo anataka kuteta. Unamfanya mwenyekiti huku wa kata anakaa na katibu wake. Inawezekana kuna jambo anataka kwa nini? Kuteta. Ili isionekane. Ukitaka kwenda kiprotocol, mmoja atakaa kule mwingine huku. Mmoja atakaa kule mwingine huku. Kuna mama alizungumza kwa habari ya mwenezi. Mwenezi sio mara nyingi awe na nafasi. Ni kweli kiprotocol anatakiwa akae pale. Lakini mwenezi ndo anaye drive kila kitu pale. Utakuwa unatoka kila wakati. Ndio maana mwenezi anatakiwa akae sehemu ambayo watu wanazungumza. Kakiti kake amejitenga. Kuna shida, anarekebisha mic pale, anambia mic hii ongelea hivi na hivi. Kuna tatizo anaitwa kule, okay. Si umeelewa? Mwenezi sio unapenda kukimbilia huku. Huku sio. CCM oye. Yaani unastahili kukaa huku, lakini kutokana na majukumu yako wakati ule unatakiwa usikae huku, kae huku. Maana cheo chako kiko vile vile. Na ukubwa wako uko vile, maana kuna wengine, sasa mimi ukubwa wangu ndio ushauvua. Ili kukuvua wewe ukubwa lazima ibadilike. Sasa itabadilika lini? Jamani, kwenye itifaki hapo tumeanza kuelewa kidogo. Umeelewa? Sasa mwewe ukiona wewe inakushinda na unaona kuna ugeni, waite wenzio. Yaani tawi lako afu unamuita na tawi jirani, tawi lingine, bwana mimi sielewi. Hapa anakuja, nimesikia anakuja fulani na fulani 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 fulani. Mnakuwa wajanja. Mnaandika hata kwa mkono vikaratasi mnabandika. Kama serikali wanavyofanya. Kwa kila mtu aje kusoma mwenyewe akae. Anapokuja anakaa hapa. Anayemfuata kwa cheo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ni nani?
Katibu wa mkoa.
Katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa atakaa hapa. Nisikilize, Kamati ya siasa hiyo ya mkoa anaizungumzia sasa. Maana yake ina mkuu wa mkoa ndani. Anayefuata kushoto huko ni mkuu wa mkoa kwa sababu ana kofia ngapi? Anakuja kukaa hapa kama mjumbe wa kamati ya siasa, lakini mkuu wa mkoa. Akimaliza hapa, mwenezi anatakiwa akae kiti kinachofuata. Kulia kwa nani? Sio cheo kinachofuata. Kulia kwa nani? Kwa katibu. Akitoka huko kulia kwa katibu, anayefuata ni wajumbe wa kamati ya siasa. Mmoja anapigwa kule, labda unaweza kumpiga kule mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, ukamleta huko mwenyekiti wa jumuiya ya UWT, ukampeleka kule wa vijana. Yule mjumbe wa halmashauri kuu aliyetokana na halmashauri kuu ya wilaya kuja mkoa, unampiga kule, na mmoja mwingine unammalizia huko. Siasa ishafanyika. Kulikuwa kuna tabia, watu wakiingia kwenye vikao, wageni watakaa kushoto, wenyeji wanakaa kulia. Yaani watu wanarahisisha tu. Hapana. CCM oye. Mzee ameamua kuivalia miwani ya itifaki, sio mchezo. Tukae tumalize.